Mengi tutaenda tuongee tukiwa pande ile.
Mwaka mmoja baadaye, wakazi wanaoishi katika mpaka wa Kenya na Uganda wameanza kuona matunda ya mkataba kati ya nchi hizo mbili. Kupitia mradi wa ujenzi wa mabwawa eneo hilo, uhasama ambao umeshuhudiwa kila kukicha umepungua maradufu kwa mujibu wa viongozi eneo hilo.
Karibu. Karibu Senator.
Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa ameshikilia kuwa mkataba huo umedumisha amani na kuweka uhusiano mwema baina ya wakazi eneo hilo.
Peace Dividend Water Project huko kesho, na tuna miradi nyingine tatu ambayo ni dams, peace dams hapa West Pokot, pale Kases, kule Turkana kuna pahali panaitwa Nakwetom, na kule Marsabit kuna bwawa la maji linajengwa pahala panaitwa Forore. Na kwa miradi yote iliyoidhinishwa na marais wetu tukiwa pamoja na wadhamini wetu kutoka United Nations, ninyi watu wa Nasal, watu wa West Pokot County ndio wa kwanza kuonja tunda la kwanza la amani na mkataba huo.
Gavana wa West Pokot Professor John Lonyangapuo amesisitiza kuwa mkataba huo umeimarisha biashara ambayo itasaidia wengi haswa wakati huu mgumu uliosababishwa na mkurupuko wa virusi vya korona.
Saa hii Wapokot wanaweza kuuza ng'ombe. Hii tabia ya corona tu nimeharibu. Wanauza ng'ombe yao soko Jumatatu Moroto, Uganda, kwa sababu ya amani. Amani kati ya Pokot ya Kacheliba na Riwo na Sebei. Amani kati ya Pokot huko Mosol na Turkana na Marakwet pia. Ili nichukua muda na huyu mtu anaitwa Munolo Munokol. Mheshimiwa Boisha alitoka hapa kama mjumbe, kama watu wanauona kama kuku.
Wizi wa mifugo na uchochezi ndio umeshuhudiwa kwa miaka kadhaa na kuwalazimu wengi kuhama makazi yao huku baadhi yao wakipoteza maisha yao.
Kenya Uganda cross-border program last year in Moroto, the UN country team of Kenya and Uganda supported and facilitated the launch as well as the signing ceremony of the project.
Wengi sasa wana matumaini kuwa amani inayoshuhudiwa katika mpaka wa Kenya na Uganda itaendelea kudumu hadi siku za usoni.